Tunasema beba beba beba, waraka iende Makongeni, Thika, Komongo. Beba iende, beba iende, tunapitia pia Kisumu, twende. Beba beba beba, Thika, Posta, Makongeni, beba wewe, nikiebe unauka wewe. Eh? Basi ngoja gari je. Ngoja gari jamo kuja uingie ndani nikubebe, usiniambie pia kwenda huko. Beba gari iende Thika, Posta, Makongeni, wawili iende, wawili iende. Beba 100 peke yake mzai. So moja so kwa Ni ya Thika, ni ya Thika.
Uko ni ya Thika?
Eh, ni ya Thika. Beba beba Thika. Ati 50. Kani 50 ushuke, sitaki ujinga. Eh, twende. Beba beba Thika Posta Makongeni, Thika Posta. Wa dereva. Dereva eh. Dereva gurumisha gari iende imeshajaa. Weka dereva. Wewe mbona mnashuka? Wewe. Wa dereva niki mbona anashuka? Gari. Gari. Dereva amegeuka mbuzi. Wewe Maina. Maina. Wewe Maina, acha ujinga Maina. Ah, unageukaje mbuzi pia sasa hata kama umerogwa. Maina. Maina, atika wanaona wewe. Ona Maina, acha ujinga gari shaja. Maina, na nilikwambia usiopate gari za Wakamba huku sikia. Sasa angalia. Hii ni shida gani sasa umeleta dereva sasa? Sasa wewe utakuchinja ama utagurumisha gari? Maisha acha ujinga manze, gari imeshaja oya Maisha. Oya Maisha wala wana cheki mama Maisha wala tulia mama Maina. Maina unageukaje mbuzi wala? Maina unageukaje? Gari imeshaja wala. Maina cheki Maina wala nisaidie wa Kenya haki. Dereva amegeuka mbuzi haki. Maina matitikitika hizo maona cheki Maina. Anakupeleka buchari, ni ujinga uko nao pia. Unageukaje mbuzi saa hii? Ah.
Many unbearable hours later.
Habari yako dada? Nimetumwa nikule huku kwako na ningetaka unichinjie kakuku especially kakue jogoo.
We kichwa chako ni mzuri. Nikuchinjie kuku kwani kuna pesa uliacha huku?
Dadangu, kwani hujui unazungumza na nani? Mimi ni pastor.
Aya, we ni pastor?
Mimi ni mchungaji wa Mungu. Na Roho amezungumza na mimi akaniambia nikuje nikule kwa hii nyumba yako. Haleluya.
Sema kweli pastor, sina chakula kwa hii nyumba yangu. Chakula niko nayo tu ni kidogo, nilikuwa nataka nipike nikule leo. Alafu hata sijui kesho nitakula nini. Bwanangu hata kuniachia pesa.
Usijali dada yangu, don't worry, God will provide. God will provide. Wewe ukishughulikia tu mchungaji wa Mungu, mambo yako atakuwa salama kabisa. Juu hata Biblia inatuambia kuna ule mama mwenye alipikianga Elijah. Unakumbuka, unajua story? Kuna mama alipikianga Elijah na hakuwa na chakula. Lakini alipikia Elijah ile chakula kidogo yenye ilikuwa ndani ya nyumba, na alipofanya hivyo Mungu akafanya kukuwe na miracle ndani ya nyumba. Kwa hivyo dadangu, shughulikia mchungaji wa Mungu na nakwambia miracle ya chakula kama venye ilitendekea ule dada siku za Elijah, pia itakutendekea. Hii nyumba yako itakuwa inanyesha kuku kama mana. Hii nyumba yako na wakuahidi dada, itakuwa inatoka chapati kila kona. Hii nyumba haitaisha chakula. Wewe shughulikia mchungaji na utaona maajabu kwa nyumba yako dada. Ni venye tu nimetumwa nikuje nikule huku kwako, lakini kama hutaki naweza enda pia.
Ah, sawa, karibu ndani, karibu ndani.
Sawa sawa, asante. Ningeshindwa nataka niende aje uache baraka. Asante sana.
Njambi, leo nimetembelewa na pasta.
Aya, pasta karibu.
Asante sana dada. Bwana asifiwe, kondoo ya Mungu.
Amen.
Uko salama kabisa?
Tomorrow.
Unajua bibi yako kwa mkali.
Nyamazeni. Nyamazeni hizo story mtapiga break time na everyone to go back to his sitting position.
Kwenda wewe. Nini pia wewe? Weka ni kusoma unasoma Mokurino si usome, shughulika na maisha yako. Ni nini?
Kadusko ni mimi unaongelesha hivyo.
Ai, mimi sijaongea vibaya, ni nini wewe?
Kadusko ongea.
Acha niongee.
Kila mtu na maisha yake.
Mimi ndo kwani nimeongea, mimi nasema tu ukweli. Eh? Acha sisi tuongee, sisi ni wanahabari ama ni aje?
Tupige story wasee.
Aniambia anatuambia tunyamaze na bell hata ijaringi.
Aya, ndio bell imering, rudi pale unakaa.
Ibel nao singeitaja kwani ni ya Mkamba?
Unataja bell.
Inatajwa ina ring hapa hivi.
Wase, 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 Prince ndo wanakamba.
Prince.
Shule ya ploti iko na changamoto mingi, walimu na mastude, mastude na matena, hatujui nani ndio noti.
Tomorrow for sure.
Siwezi kunywa maji ilete sauti. I serve a living God. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ah, msikuwe na wasiwasi hata nikipanguza jasho na curtain. Mimi ndo nilinunua. Hallelujah. Amen. Amen. Na siwezi sikia aibu ati washirika wangu wakiwa hapa. Amen. Ah, nikiangalia katika tarometa yangu.
Naona muda umetupa kisogo ukatuachia forehead. Haleluya. Kwa hivyo tumefika katika mwisho wa ibada ya siku ya leo. Najua venye muda umeenda, matangazo mtatumiwa katika WhatsApp group. Amen. Kwa hivyo sasa ningependa tupate mtu wa kutuongoza na maombi ya kufunga. Minister Mwangi, wewe unakuanga umeongozwa na Roho.
Pastor.
Kuja kuja tuombeshe.
Kabisa. Kabisa.
Hallelujah.
Haleluya. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa siku njema ambayo umetupa. Tumeimba, tumeomba.
Amen. Hallelujah. Pigeni Minister Mwangi makofi. Ameamua kuomba maombi mafupi. Haleluya. Ameomba maombi mafupi kwa sababu anajua ni wakati wa kuenda. Haleluya. Kwa hivyo ningependa niweze kuenda kwa ofisi yangu nikakunywa kachai. Amen. Tupatane next Sunday. Haleluya.
Amen.
Nyinyi watu wa baraka.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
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 Na nasikia ni kama Roho ameniongelesha. Akaniambia kuna mtu anataka kuninunulia ka KDF.
Oh, Pastor, shika hii.
20 bob. Minister Mwangi unanipatia 20 bob. You mean you don't honor my anointing? 20 bob. Nani atabaia pastor KDF nono?
Pastor,
Asante sana my daughter. Come here my daughter.
shika hata hii 500 utafuta visoda.
Hallelujah. May God increase you, daughter.
Amen.
May you never lack.
Amen.
May you travel this whole world. And as you are traveling, pitia kwangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen, Pastor.
Travel all over.
Amen.
May God bless you with a husband. A husband just like me, even if I'm single. Receive all the blessing. Mwah. Hallelujah. Amen. Kanisa, tutaonana. Hallelujah. Minister Mwangi, leta hiyo mbao.
Pastor, si ulikuwa umesema hutaki?
Lakini Roho amesema nichukue. Roho amesema nisiwache kitu. Hallelujah. Kanisa, sichukui nikanunue KDF, hapana. Nachukua nikatupe. Because I rebuke the spirit of coins in this church.
Amen.
Sawa? Wacha nikatupe katika kaburi la sahau. Utakuwa unapokea manoti. Hallelujah. Hebu shika hii kidogo. Sasa jaribu kuchukua pesa ya mchungaji. Unasikia? Kubafu.
The following day.
Hii gari nao kwani haijai? Kwa saa 8 bado tuko hapa. Mzee, kwani gari yako haijai? Kutoka saa 8 bado unabeba beba jo.
Excuse, aki unaweza nifungie hiyo dirisha tafadhali?
Ai madam, mbona nafunga dirisha? Si mimi napigwa na upepo hapa.
Surely, are you dumb or something? Huoni simu yangu inaweza ibiwa hapo?
Ai madam, hakuna haja nifunge hii dirisha juu mwizi ashaingia ndani ya gari.
What? Ati mwizi?
Mwizi already ako ndani ya gari.
Ako?
Ai, sasa unaangalia uko na viti ziko empty madam eh. Mwizi ndio huyu umekaa hapa na yeye.
You mean wewe ni mwizi?
Eh, mimi ni mwizi. Hapana, relax mzai. Kitambo ndo nilikuwa naibia watu. Kitambo ndo nilikuwa naibia, lakini siku hizi siibangi na nilikuwa mwizi mkali. Mimi hata sikuwa naiba ati nikiwa nje ya gari kama venye wanafanyanga. Ati one time kama umeshika simu hivi ati wana snatch. Ai, hapana. Mimi nilikuwa naingia ndani ya gari kama venye nimeingia, naiba simu natoka nayo, naiba hivi. Relax madam, ni example. Sasa na kwanza kenye nilikuwa nafanya nikiwa mwizi. So nikishaiba hivyo simu, nashuka nayo gari. Nilikuwa napitia kwa dirisha hivi, nilikuwa napitia kwa dirisha hivi. Unaona madam? Sasa nikipitia hivyo kwa dirisha, mwenye simu anaanza anabaki akipiga nduru kama vile utapiga nduru saa hii. Madam, bye bye.
Guys, kwani haikuwa example wewe mwizi?
Madam, kwani kuna nini?
Nimeibiwa! Ai, woi! Ai, woi!
Ameenda nayo.
Si ndio, nimeibiwa!
Ameenda nayo. Kai. Si mimi nadhani ilikuwa example. Haikuwa example. Tulia.
Ati nimeibiwa, nakwambia nimeibiwa.
Kwani wewe ni mgeni Nairobi?
Guy.
Unaibiwaje hivyo simu?
Aliniambia ni example.
Ndio umepata akili sasa. Huku ni Nairobi. Lazima ukae rada.
The next day.
Habari ya the county government of Eldoret. Niliona mliweka sanamu alafu mkatoa. Hakuna haja mkanunue sanamu ingine, niko hapa natafuta kazi. Naweza kuwa sanamu haki. I can be a good sanam. Alafu I'm very cheap and affordable and easy to maintain. Maintenance number 1. Mkuwe mnanibadilisha boxer after 3 days. Maintenance number 3, mtafutie mtu wa kunikunanga mgongo. Hakuna venye sanamu inaweza kuwa imekaa statue alafu inajikuna, that would make sense. Alafu ningependa pia mnifanyie kitu moja. Mtafutie sanamu kadem. Jojo inaweza fika pahali mseme ati mnataka sanamu mtoto. Kwani atatoka wapi? Atatoka wapi? Acha nifike hiyo Eldoret kwanza niende nikapozi. Eldoret, I'm coming. Hamtaka sanamu zinakaa avocado.
The next day.
Kadusko.
Ah, Jonte.
Unafanya nini hapa?
Ah, sinaendea maji.
Tunaendea maji wapi?
Huko chini. Unajua nimekuja kutembelea shosho alafu akaniambia nikuje nichote maji. Sasa kufika hapa nikapata hii mtungi imefungwa na kamba. Kuangalia huko chini na maji. So nilikuwa nataka niingie huko chini nichote maji.
Wacha ujinga Kadusko. Mtu aingiangi huko chini. Hii mtungi unatupanga huko chini then unavuruta inakuja na maji.
Wacha utoto. Sasa ukitupa mtungi peke yake huko chini, nani ataweka maji? Nani ataweka maji? Mtu anafaa anaingia na mtungi, anachota maji alafu anavuruta. Hii kamba ndio maana imewekwa hapa. Ndio nikiingia ndani univute na hii kamba. Acha niingie ndugu yangu.
Hapana, mtu avurutangi, mtu anavurutanga mtungi.
Hapana, mtu anaingianga.
Hapana, msi mimi ndo nakwambia.
Sasa hii mtungi utaweka maji aje peke yake?
Wacha urushe.
Wacha niingie nayo.
Wewe usiingie.
Wacha nini sasa?
Wacha ujinga, wacha ujinga.
Wacha niingie na mtungi.